IPOA ilikuwa ikuje isaidie ndio wananchi, lakini haswa ilete transformation katika polisi. Lakini sasa wameenda sana, wameanza sana kufuta polisi. Na mimi ningeomba sana na niombe sana serikali. Nimeona tumejibizana sana na hao, tunajibizana sana na security kwa mitandao. Nafikiri tuache, tufanye venye jeshi wanafanya. Si ati hawafuti watu, si ati hawakui na kesi zao. Kama kuna masuala mazito zaidi kama yale nimeona ya DCI na nini, yangekuwa na kitengo mahali mnaita jaji mahali wale manake usisahau huyu ni mtu anaelewa kutumia silaha yoyote. Sasa umemleta, umemwanika, na yeye alikuwa kazini, yeye alikuwa na mkubwa wake. Yes, na katika security sisi husema iko na structure, iko na command na order kutoka juu. Sasa wewe ukiwa chini ukipewa order huwezi kataa, ukikataa utaenda, utafuata. Kwa hivyo hatuwezi kuja sasa sisi kama serikali ije ianze kusema huyu alikuwa hivi, huyu alikuwa hivi, haifai. Maana kuna wakati tulifanya hiyo makosa. Nafikiri wakati Kibaki aliingia tulifanya makosa kidogo pia, tukaanza hizo hizo hizi vitu tuwafanya, tulikuja kulia sana. Na ukumbuke baadaye ndio tukakuja kutengeneza sasa GSU vizuri, tukakuja tukaijenga AP vizuri wakati wa Kibaki. Ni kwa sababu gani? Tulisoma yale tulifanya makosa. Sisi tulifanya kazi na Michuki, na hata swala la haya maswala yote mpaka ya Mungiki nini ungeyapata yakiendaenda. Mtu alikuwa anaenda nyumbani, mzazi anaambiwa. Na mimi nakumbuka ni vizuri ukiwa OCS kwa sababu unajua ni kijana mgani, ni kijana mgani. Na sisi tulikuwa tunatarajia vijana wa pikipiki wangelisaidia sana security, lakini pia hao sasa wameharibu. Lakini sasa mimi nikiwa OCS nitaenda kwa kijiji, si nitajua kijana fulani, nitaingia kwa nyumba yao, mbie mamake, huyu kijana mekupatia wiki moja abadilike, afanye kitu ama mpeleke nyumbani. Na uache mama, kijana atabadilika, maana atajua wamejua mpaka nyumbani, wataanza kubadilika. Kwa hivyo mimi kwangu mimi ninajua vijana wakiona haswa security imeanza kukua tight, watabadilika au badilika haraka sana, na wanaanza kufuata yale yanastahili. Au ulegea wakati hawa pia wamelegea, wanaanza kuwa wabaya. Kuna kitu tena kinaanza kuzaazaa hapa Nairobi, watoto wengi wanakuwa madukani, watoto madukani, wapi wapi, unashindwa. Na je, wakifunga shule na watafungua mwisho wa Januari, Nairobi inaenda kuwa vipi? Kwa hivyo mimi nataka nimuombe gavana, kuna mbinu nyingi unaweza fanya. Hapa town unaona vijana wengine hupenda kuleta magari, kupaka magari. Hao vijana wanafaa, kama gavana amekubaliana na hao, wapatie uniform. Watu hao wanajua huyu amekubaliwa kupaka magari. Yoyote akipatikana bila hiyo uniform ya county, muulize umekuja kufanyaje kupaka magari? Maana hao hao ndio wanatumiwa. Kidogo utakuta kioo chako kimeenda, ukikimbia kule chini River Road unakikuta kinauzwa tena unakinunua. Sasa ya maswala ndio naambia gavana, unapopanga hii Nairobi kumbuka kuna hao vijana. Sisemi wafukuze, nasema wa organize na uwajue na uwapatie kibali, na mtu akija anajua huyu ni fulani na huyu ni fulani, ndio afanya hivi.